Shehena ya bidhaa za wafanyabiashara kutoka mikoa mbalimbali nchini zimeanza kuharibika katika eneo la Horohoro lililoko mpakani mwa Kenya na Tanzania, huku madereva wakikabiliana na changamoto za kiuchumi kufuatia nchi jirani ya Kenya kuvunja makubaliano ya vipimo vya ugonjwa wa korona yaliyoafikiwa hivi karibuni na viongozi wa nchi zote mbili mkoani Arusha. Kutoka eneo la Horohoro mpakani mwa Kenya na Tanzania, William Gazija anaripoti.
Kama jinsi inavyoonekana, ndugu mtazamaji, ni msururu wa magari zaidi ya 200 yaliyopo katika eneo hili la Horohoro, ambapo changamoto kubwa inayowakuta madereva na wafanyabiashara wamekuwa wakikaa hapa, lakini fedha za kujikimu imekuwa ni tatizo kubwa kwao. Hivyo wameiomba serikali kuangalia kwa kina ili kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinapungua.
Yaani hapa sasa hivi tupo siku nyingi, hamna sehemu ya choo, mimi napata shida hata pa kubadilishia nguo, kuoga. Unaona? Mimi kwa naomba tu rais wetu atusaidie, afikiane na wale jamaa wakubali na sisi tunavyotaka, sio hivi wanavyotaka wenyewe.
Sasa unakuta kuna magari mengi hapa, karibu zaidi ya 100 au karibu zaidi ya 90, watu wametoka sehemu mbalimbali. Wametoka sehemu mbalimbali, wengine wametoka Uganda, wengine wametoka Zambia, wengine wametoka Malawi kwa ajili ya kuvuka kwenye boda hii. Sasa watuambie tu kwamba kama hawataki basi tufunge mpaka, wao wabaki na vitu vyao na sisi tubaki na vitu vyetu.
Hatua hii sio tu kwamba imekuwa ikiwakaraisha baadhi ya madereva, bali hata baadhi ya wafanyabiashara waliopo katika maeneo tofauti hapa nchini wamekuwa wakipeleka bidhaa zao nchi jirani mwa Kenya. Na kama inavyoonekana hapa, haya ni maembe ambapo bidhaa hii imeanza kuharibika.
Wakati tulipokuwa tumeshaagiza pesa Kenya kwa ajili ya kuchukua mizigo yetu kama tunavyofanyaga siku zote, ikatoka tamko kwamba tarehe 6 yaani mpaka umefungwa. Na hali hiyo, wakati sisi tunapata tamko hilo, tayari hela tulishaziagiza upande wa Kenya, mizigo imekuja imezuiliwa.
Hata hivyo, ITV imefika hadi katika jengo la ofisi za serikali ya Tanzania kujua uongozi unasemaje, ambapo kila mkuu wa idara amekataa kuzungumza chochote, wakidai kuwa viongozi wa ngazi ya taifa ndio wasemaji. Lakini mwenyekiti wa maajenti wote wa eneo la Horohoro hakusita kuelezea kinachoendelea.
Hali ambayo ipo ni ngumu na ni mbaya sana kulingana na mazingira ya magari kama mnavyoyaona yamepaki, hayaruhusiwi kwenda Kenya yenye mizigo. Na kuna baadhi ya magari ambayo yako upande wa Kenya yalikuwa yanazuiliwa kuingia upande wa Tanzania yenye mizigo. Lakini tumejaribu kwenda kuonana na uongozi, kujaribu kuomba, kwa kuwa wale watu ni watu wa Tanzania na wametoka Tanzania walienda Kenya kwa biashara na wanarudi, tukajaribu kuwaombea ili waweze kurudi. Nashukuru wamenielewa viongozi ambao ni wa eneo hili kwamba gari zimeruhusiwa kutoka upande wa Kenya zije upande wa Tanzania, lakini ni gari za Tanzania tu. Gari ambayo ina registration ya Kenya hairuhusiwi kwenda. Vile vile kuna changamoto mojawapo ambayo imejitokeza kwenye upande wa mizigo ambayo ni inaharibika, perishable goods. Baadhi ya mizigo iko hapa kama nyanya, maembe na baadhi ya vingine ambavyo wamekuja kuingia kwenye dhoruba hii bila kuwa na taarifa.
Kutoka hapa katika eneo la Horohoro lililopo mpakani mwa Kenya na Tanzania, ni William Mgazija, ITV.